Kwamba kikosi cha Al Hilal kitawasili hapa nchini kesho Januari 25 majira ya saa 6 mchana, na watacheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki tarehe 26 dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Mchezo wa pili itakuwa ni Januari 31 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja huo huo wa Azam Complex pale Chamazi. Na mchezo wa tatu utakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa pili dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Hilal kwa hiyo atacheza mechi tatu za kirafiki hapa, ikiwa ni kambi yake ya kuelekea michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, ambapo yeye anakata utepe ama anafungua pazia na timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo aliwasiliana na Simba na sisi tukamwandalia mechi. Kwa hiyo atakuwa hapa nchini kwa muongozo na usimamizi wa Simba, kuanzia facilities zote, usafiri, escort na maisha yake yote atakapokuwa hapa mpaka atakapoondoka tarehe 6 kuelekea Afrika Kusini. Kwa hiyo mechi hizo tatu ndizo ambazo Simba tumemwandalia, ambazo mbili, moja dhidi ya Namungo dhidi ya Azam na nyingine ya mwisho dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa jumla ama kwa ufupi, hiyo ndio ratiba kamili ya Al Hilal anapokuwa hapa nchini Tanzania. Tumemaliza ndugu zangu, labda kama kuna maswali kwa mwenyekiti, kwa Elfadil, baada hapo tuondoke. Naam, Sabah.
Kwa mujibu wa ratiba hiyo, Simba itacheza na Al Hilal, benchi la ufundi likiwa linaongozwa na Robertinho.
Yes, litakuwa linaongozwa na Robertinho kwa sababu mwalimu anarejea nchini tarehe 31 Januari. Maana yake ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili ataanza majukumu yake ama ataendelea na majukumu yake, na tarehe 5 mchezo huu utamkuta kisha amesharudi kazini, na mchezo wa tarehe 3 dhidi ya Singida atakuwa amesharejea kazini. Swali jingine? Yes.
Lengo lenu ni lipi hasa? Ni kama mnajipambanua zaidi kimataifa, maana mmekuwa na mechi za mfululizo, naweza kusema hivyo, za kimataifa, mnacheza na vilabu ambavyo vina uzoefu mkubwa na soka la Afrika. Pengine malengo yenu hasa ni yapi?
Kwanza kuna malengo mawili hapa ama kuna ajenda mbili hapa ambazo mwenyekiti amezifafanua vizuri. Bahati mbaya tu umechelewa, na poleni vile vile TBC kwa msiba wa Mwambe. Lakini yote kwa yote ni kwamba malengo yetu ni mawili. Kwanza tunajiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyote mnafahamu tuna kibarua cha kundi C na mwezi wa pili kitifu kinaanza. Kwa hiyo mechi kama hii dhidi ya Al Hilal maana yake ni kwamba ni mechi ya mwisho ya kujipima, kuangalia wapi mmefikia kuelekea kwenye michuano hii. Na nyote mtakuwa mashahidi ya kwamba mwaka huu tumefanya maandalizi ambayo hatujawahi kuyafanya kwa miaka yote ambayo tumeshiriki michuano ya kimataifa. Mwaka huu ndio ambao tumeenda pre-season nyingi zaidi kuliko miaka yote ile, zaidi ya 3. Tumekwenda Misri, tukaenda Dubai, tukaenda Sudan. Yote hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tuliweka wazi, hatuendi huko kote kwa ajili ya kujiandaa kuja kucheza na Ihefu, kujiandaa kuja kucheza na nane. Tunajiandaa kuja kucheza na Horoya na Vipers pamoja na Raja Casablanca. Na mchezo huu dhidi ya Al Hilal inakuwa ni kipimo chetu cha mwisho kujiangalia ni wapi tumefikia kuelekea kumkabili Horoya tarehe 11 mwezi wa pili. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuendelea kudumisha uhusiano na kutanua mbawa zetu za uhusiano wa kimataifa na vilabu mbalimbali. Al Hilal wameshakuwa sasa ni marafiki zetu wa kudumu. Wakiwa na shida yao yoyote Tanzania wanawasiliana na Simba, na sisi tukiwa na jambo letu lolote Sudan tunawasiliana na Al Hilal. Kwa hiyo walipotueleza kwamba wanahitaji kuja kuweka kambi hapa Tanzania, Tukaambia njoeni, hapa ni nyumbani na sisi tutawasimamia kwenye kila jambo kuhakikisha kwamba dhamira yenu ya kuweka kambi Tanzania inakuwa na mafanikio makubwa. Na juzi mliona tulikuwa Dubai tukacheza mechi na CSKA Moscow. Tayari tumeanza kutengeneza uhusiano mwingine katika bara la Ulaya. Kwa hiyo Simba hatujajifungia tu ndani Tanzania hapa. Kila siku tunaangalia namna gani ya kuwafikia wenzetu ili tuweze kujifunza kutoka kwao, lakini vile vile tuweze kubadilishana mawazo, tuone wao wenzetu wanafanyaje na sisi tunafanyaje ili tuweze kusonga mbele zaidi. Jingine, naam.
Asante. Swali langu kwa afisa wa Al Hilal.
Yep.
Nataka kufahamu ni nini ambacho wamekiona zaidi nchini Tanzania mpaka kaona wanastahili na wanaona kama ni nchi ambayo wanaweza kwenda kuweka kambi yao maalum kwa ajili ya kujiandaa kwenda kumkabili Mamelodi.
Okay. Kabla sijampisha sasa akaja akajibu swali hilo ambalo litakuwa la mwisho. Leo sisi huku Simba Sports tumemaliza eh? Tumemaliza eh? Haya. Alfadil, hal ana Tanzania, karibu sana.
ما في مشكلة.
في حد سأل سؤال: ليش اخترت تنزانيا؟ وإيش السبب؟
طيب، السبب انه تنزانيا ما غريبة على الهلال، جيناها على كم مرة، وهسه هنا آخر حاجة كنا شهر 10 لاعبين فيها هنا مع فريق يانجا، فمتعودين عليها، بنرتاح في تنزانيا لأنه تعودنا جيناها كتير بنرتاح فيها. بعدين نحن بنشوف يعني فنيا انه تنزانيا، الأجواء في تنزانيا بتفيدنا في البطولة الأفريقية.